Ndugu wapenzi, siku za kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, yani Noel, zinakaribia, na ndiyo maana maandiko matakatifu yanatutayarisha kiroho kwa kutupatia sura za watu fulani fulani waliotangulia ujio wa Mwokozi. Tunaona namna Mungu anavyowaongoza, tunaona namna wanavyopokea ujumbe wa Mungu, tunaona namna Mungu anavyoleta message, yani ujumbe ambao ni unabii tena ni ahadi yenye kuonesha kwamba Mungu ni mwaminifu kwa mapendo yake, kwa huruma yake juu ya watu wote. Kusudi lake Mungu ni kutuokoa sisi wote, hata mmoja asipotee. Na ikiwa kama ni taifa la Israeli lililokuwa katika magumu, katika majaribu makali sana, katika fedheha, yani humiliation, Mungu anataka kuleta jibu kwa magumu hayo yote, akitenda muujiza na akiamsha yule ambaye atakuja kuokoa taifa lake na kulikomboa. Huzuni na uchungu vitageuka kuwa furaha na shangilio kwa Mungu wetu. Ndiyo maana leo tukiwa le 19 Desembre, nawaza kuna baki siku 4 au 5 tu kusudi tuingie katika sherehe ya Noel. Tunapewa leo hii kufikiria uzazi wa watangulizi wawili ambao kwa utume wanaopewa, yani mission wanaopewa na Mungu, wanamfanana Yesu Kristu Mwokozi anayekuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani na utumwa wowote, kwa sababu Mungu aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake hataki tuishi kama watu wenye kunyanyaswa, wenye kuteswa na wengine, au wenye kushindiliwa katika magumu yasiyokuwa na mwisho. Mungu anatupenda sana, na kwa ajili ya hiyo yuko tayari kufanya miujiza, kutenda makuu na maajabu, yani miracle, kusudi dunia yote isadiki kwamba yeye ni Mungu wa kweli, mzima na wa milele, na tukimwomba, tukimwamini na kumtumikia kwa shukrani na kwa uaminifu, bila manunguniko na bila kukata kitumaini, atatenda. Sema amen. Kwa siku ya leo tunapewa mfano wa kuzaliwa kwake Samsoni katika somo la kwanza. Huyu Samsoni, mama yake mzazi alikuwa tasa kwa miaka mingi. Maandiko matakatifu hayatuambii kama ilikuwa miaka ngapi huyu mzee Manoa na mke wake walifunga ndoa, hawakupata mtoto. Tunaona hali inayokuwa katika taifa la Israeli ambao wanashambuliwa na taifa la kipagani. Taifa hilo la kipagani ni Wafilisti. Katika Kifaransa tunasema les Philistins. Sisi wote tunajua hadithi ya Wafilisti. Ni vile kama sisi Wakongomani leo hii tunashambuliwa kutoka pande zote. Tunafananishwa na ile taifa la Mungu ambalo kila siku ilikuwa vita, kila siku ilikuwa mauaji, kila siku ilikuwa kuchinja watu kama mambuzi au kama wanyama. Mungu Akaona mateso yao Waisraeli, atapita kwa njia ya couple ya Manoa na mke wake waliokuwa tasa kwa miaka mingi, kutakuwa muujiza, na kwa njia ya muujiza huo mtoto atakayekuwa shujaa, hodari, kamanda wa vita ataitwa Samsoni. Amen. Tunaomba Mungu aamshe wa Samsoni katika nchi hii ya Kongo, nasi tuweze kukombolewa. Mungu atende muujiza Samsoni, kama hajazaliwa azaliwe, na kama alishakazaliwa ainuke, aonekane na aanze kupambana na Wafilisti na Wagoliati kusudi amani irudi katika nchi yetu na katika jamaa zetu na katika nyoyo zetu. Shalom. Kwa upande mwingine au wa Injili tunaona Zakaria na Elizabeti, couple ambayo iko tasa kwa miaka mingi baada ya kufunga ndoa. Zakaria ni kohani anayeshinda hekaluni kwa kutolea sadaka kwa ajili ya wokovu wa taifa la Israeli. Siku ile ilikuwa siku ya pekee kwa sababu ilikuwa zamu yake, turu yake ya kutolea sadaka ya ubani. Watu waliokuwa nje ya hekalu au nyuma ya pazia la hekalu walishangaa kuona kohani anakawia humo ndani. Wakati Zakaria anatokea nje, hawezi kuongea, amekuwa bubu. Watu wanajiambia sherti huyu baba ametokelewa na Mungu au na malaika. Tunaona Waisraeli walikuwa na ile tunayoita les dispositions intérieures, maana yake kuziweka tayari kwa ndani ya moyo wako kwa kuchunguza alama za wokovu, kwa kuchunguza alama za ujio wa Mungu katika maisha yao. Na hiyo ni fundisho kwa sisi wote. Mbele ya kuendelea na hotuba hii, kila mmoja wetu aombe neema hiyo ya kutambua uwepo wa Mungu, uwepo wa malaika fulani, uwepo wa mtakatifu fulani anayetutembelea kwa ajili ya kutuletea ujumbe au message itakayofungua baraka za Mungu kwa maisha yetu. Watu wakaona Zakaria ako na wapungia mkono, anaongea kwa alama ya mkono kwa sababu hawezi kusimulia tena. Juu ya nini? Kadiri tunavyosikia katika injili hii ya leo, malaika Gabriel, malaika mkuu Archange, ambaye hatokeake ovyo ovyo na kwa n'importe qui, amemtokea mzee Zakaria na kumjulisha kwamba mke wake Elizabeth atachukua mimba, atazaa mwana, atamuita kwa jina la Jean, na atazaliwa na nguvu ya Eliya nabii mkuu, kwa sababu atatayarisha taifa la Mungu kwa kumpokea Mwokozi atakayekuja. Wakati Zakaria anabishana na mesaje ya malaika mkuu Gabrieli, malaika mkuu Gabrieli anakuwa oblige kumwambia, kumwamakia, mimi nipo Gabrieli, mmoja wa malaika wakuu saba wanaosimama daima kwenye kiti cha enzi. Donc je ne suis pas n'importe qui. Na kama Mungu alinituma ni kwa sababu kuna mpango kabambi anaotaka kutimiliza kupitia couple yako. Amen. Tunaona zambi ya Zakaria, alisita, alitia mashaka dutu, kwa sababu mawazo yake ni ya kibinadamu. Anajiambia, mimi niko mzee, niko grand-père na bibi yangu ni tate.
Namna gani tutaweza kupata mtoto katika uzee wetu? Tufanye sana angalisho. Ulizo la huyu Zakaria inakuwa tofauti na ulizo la mama Bikira Maria. Yeye aliye bikira hazui mume, anauliza malaika ule ule Gabrieli, litakuwaje mimi niliye bikira tena sijui mume kuchukua mimba? Ilikuwa ulizo, haikukuwa kusita au kukataa ukweli wa maneno ya Mungu. Diferensi ni ile. Kwa ngambo ya Bikira Maria, malaika Gabrieli akisha kumwelezea namna mambo yatatendeka na gisi Roho Mtakatifu atamshukia, atamfunika na kivuli chake, alafu atachukua mimba, na vivyo hivyo Mama Bikira Maria atasema kwa uhakika wote wa imani na kwa mapendo yote kwa Mungu na kwa taifa la Israeli linalokwenda kukombolewa, na kupitia ukombozi wa taifa la Israeli mataifa yote ya dunia yatakombolewa. Mama Bikira Maria kishaelewa mpango huo mkuu, anasema, ndimi mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyosema. Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Shalom. Tuombe Mungu afukuze hiyo mashaka, hiyo dute, upinzani, rebellion ya kuwaza kama mambo yameshindikana, hakuna la kufanya, hata Mungu hawezi kufanya hapa kitu. Hiyo ni ukosefu wa imani na ni chukizo kubwa sana kwa Mungu, na hiyo ndiyo inayofungua pigo kuwa bubu mpaka siku mtoto Yohane Mbatizaji atazaliwa, alafu Zakaria ataweza kushuhudia kwa kinywa chake yale yaliyopitika katika hekalu la Yerusalemu, na itakuwa jambo la kuogopesha na la kutisha kwa watu wote watakaosikia habari hiyo. Salome. Mungu atuwezeshe kuwa wanyenyekevu tunapopokea ahadi zake, tunapopokea ujumbe wake. Kwa ngambo ingine, tunaweza kusema kama kumfanya Zakaria kuwa bubu ilikuwa pia neema au baraka. Namna gani? Watu wengi, labda wewe pia uko kati ya wale wengi, wakisikia sauti ya Mungu, wakiona muujiza ya Mungu, wakiona jambo la ajabu ambalo si la kawaida, wanawaza kama wamekuwa wakubwa kupita watu wengine, wao ndio watakatifu, wanajua kusali, ndio maana Mungu aliwatendea hii na hii. Alafu kila wakati ni kuongea hii na ile, hata yenye Mungu hakukuruhusu kutangaza unazituma kuitangaza. Kunyamaza kwake Zakaria kunaenda kutana na fumbo la siri, yani discretion ya mke wake Elizabeti, ambaye atafanya miezi ngapi? Miezi 5 ako na ile mimba ambayo malaika mkuu Gabrieli alikuja kuwatangazia. Huyu mama mwenye hekima kubwa, mwenye ibada kubwa kwa Mungu, tena mwenye kuomba sana kusudi Mungu amuondolee fedheha, yani humiliation, kufedheheshwa sababu ya kukosa mtoto. Anachunga siri hiyo muda wa miezi 5, watu wakimchungulia wakizuliza amegonjwa ile ugonjwa ya kavunda au ni nini, kwa sababu yeye ni tate. Labda walimuuliza uliza iko nini, mbona hauende kwenye hospitali kusudi utunzwe? Yeye anajua secret, lakini ananyamaza.
Vile vile kama Bikira Maria atakavyochunga siri ya umwilisho, incarnation ya mwana wa Mungu ndani mwake, hata mchumba wake Yosefu hakuweza kusikia kwa kinywa cha mama Bikira Maria kwamba malaika mkuu Gabrieli amenitokea, ameniambia hii na hii, ndio maana unaona ninaanza badilika, umekuwa na mimba. Aliye na masikio ya kusikia, yafaa kuchunga siri za Mungu. Hiyo ni katika kitabu cha Tobiti kipindi 12, Tobit chapitre 12, usome yote utaelewa mambo tunayoeleza hapa. Yafaa kuchunga siri za Mungu na kuzieleza wakati unaofaa na kwa namna Mungu anavyokuomba, na hiyo ndiyo itakayoleta matunda ya baraka na ya wokovu, kwa sababu owobono yukana kumbulirabo embe. Kuna dada moja mwenye alikuwa anatokelewa na Bikira Maria, alikuwa na maaparisio. Alafu ilikuwa furaha yake kila siku kuwaambia watu wa komunote yake, mnajua leo Bikira Maria alinitokea, aliniambia hii na hii. Akipenda naongeza hata na maneno ambayo Bikira Maria hakumwambia. Alafu habari hiyo ikaenda ikaenda ikaenea katika mji wote, katika dioseze yote, mpaka askofu wake akasikia kwa hiyo habari, akaenda kwa hiyo communauté, walikuwa wa masere, anawakusanya mabikira wote, mkuje hapa, niko nasikia kama hapa kati yenu na masere moja ako natokelewa na Bikira Maria, ni nani kati yenu? Ule masere akainua mkono juu sana, kidole juu sana, akasema, sema Monseigneur, ni mimi askofu. Pale pale askofu akamwambia, tais-toi imbécile, tu n'es pas sainte. Nyamaza we pumbafu, hauko mtakatifu. Juu ya nini? Utakatifu unatambulikana katika ukimya na katika kulinda siri za Mungu katika dhamiri safi. Unaongea tu kile ambacho Mungu anakuruhusu kukiongea. Unaongea na mtu mwenye Mungu amekuambia unaweza ambia siri zako fulani, kwa mfano mwongozi wako wa kiroho au mwingine mwenye ako na kipaji sawa na wewe kwa ajili ya uchunguzi, discernement. Bila kuongea ongea kwa kila mtu mwenye unakutana naye njiani na mwenye haujui kama anaweza kuwa adui ya kipaji chako, alafu shetani anafungua njia kwa kukushambulia ndani ya utumizi wa kipaji chako. Au kama ilikuwa baraka, shetani anaishambulia sababu ya kuongea ongea bila utaratibu na bila kuongozwa na hekima ya Roho Mtakatifu. Aliye na masikio ya kusikia. Ya pili, tunasikia kwamba iwe ni Zakaria na Elizabeti, iwe ni Manoa na mke wake ambao watakuwa wazazi wa Samsoni, malaika mkuu Gabrieli anawaomba kuishi maisha ya kusikatalia, kwa sababu mtoto atakayezaliwa ni mtakatifu, anasukiwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, anajazwa Roho Mtakatifu tangu kutungwa tumboni mwa mama yake. Amina. Fundisho la kwanza ni kwamba wale wanaoporomosha mamimba wafanye angalisho. Kila mtoto mwenye anaanza tumboni mwa mama yake ako katika mpango wa nani? Wa Mungu. Mungu anajua mtoto huyu atakapozaliwa na akibaki katika mapendo yangu, katika mapenzi yangu, atafanya kazi hii na hii na hii kwa ajili ya kuwasaidia watu wenzake, kwa ajili ya kusaidia kanisa lake, kwa ajili ya kusaidia nchi yake, kwa ajili ya kusaidia dunia nzima, au kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sasa wakati wewe unavunja mimba ambayo imeanzishwa tumboni mwako, wewe kama mama, ujue kama unapigana na Mungu ambaye anaumba kila mtu na kumpangia kadiri ya mapenzi yake, akiwa na mission spécifique hapa kudunia. Hakuna mtu mwenye anazaliwa bila Mungu kumuona na kumpangia. Hata wale wanaozaliwa katika ndoa zisizo za kawaida au wanazaliwa na femme libre, mtoto aliyeanzishwa tumboni mwa mama anayekuwa mzima, ako hai, ni mwanadamu. Sababu ya kuheshimia ukweli wenye uko katika maandiko matakatifu ya leo, ikiwa kama ulitenda dhambi kwa kuchukua mimba, unapaswa omba huruma kwa Mungu. Mungu nisamehe kwa sababu nimeruhusu kiumbe kipya kianze katika kipate uzima ndani mwangu, ila sina ruhusa ya kukiua. Sina ruhusa ya kuvunja uzima wa mtu mwenye ako hai, kwa sababu roho ya Mungu iko ndani mwake. Amina. Na wakati mtoto huyo anazaliwa, kwa kufuatilia mpango wa Mungu mwenye aliruhusu mtoto huyo asikufe akiwa bado tumboni mwa mama, unapaswa kumpeleka kwenye visima vya ubatizo. Akishabatiziwa, awe mtoto wa malaya, awe mtoto mwenye anazaliwa katika ndoa takatifu, unapaswa msindikiza na imani ya kweli, kumkomalisha katika imani ya Kikristo kusudi uone wito gani Mungu amempangia. Amina. Amina. Kwa hiyo hatuwezi kumdharau mtu yeyote kufuatana na kizalikio chake, ila tuangalie kama Mungu ako na projet gani, ako na mpango gani juu ya huyo mtoto, kusudi akikomaa dunia yote ishangilie, ifurahi na iseme Mungu asante kwa kutupatia mtoto huyu. Aliye na masikio ya kusikia. Siku ingine niliwapatia hapa temanyazi, iko kardinali anaishi kule France. Mama yake mzazi anashuhudia kwamba wakati alichukua mimba yake ilileta magumu. Mama alipenda aporomoshe mimba, akakunywa madawa zenye ni maspesialite, mimba ikakatala kutoka. Akaenda kwa hospitali huku na kule za waspesialiste wenye wanajua kuporomosha mamimba, mimba ikakatala kutoka. Kwa mwisho madaktari wakasema, mama, tumetunza watu maelfu na maelfu, hatuyaonaka jambo kama hili, acha mimba ikomaa. Mtoto akazaliwa, na alipokomaa akaonesha hamu kubwa ya kuwa padri. Akaenda kwenye petit seminaire, akaingia grand seminaire, akawa padri. Na kadiri alionesha imani ya kweli, alionesha utakatifu, maaskofu wengine wakaona inafaa anakuwa askofu. Wakaandikia Papa wa Roma akamfanya kuwa askofu. Akaendelea kuishi uaskofu wake sawa mchungaji mwema, na watu wakafurahia uchungaji wake. Papa wa Roma akamfanya kuwa kardinali. Alafu wakati kardinali huyo anapoeleza juu ya mambo tunayofasiria hapa, anauliza wamama wote, mamangu angeli niporomosa, muniambie kama ningeliweza kushuhudia Mungu, kuonesha utukufu wa Mungu gisi leo hii niko mbele yenu. Ilikuwa fundisho kwa watu wote kuonesha kwamba haifai kuporomosha mimba, haifai kudharau mtoto akiwa bado tumboni mwa mama au akizaliwa katika hali yoyote. Yeye ni kipendeleo cha Mungu. Amen. Tunaona hapa malaika mkuu Gabriel Anapatia angalisho mke wa Manoa, anamwambia tangu leo hii usikunywe divai, tangu leo hii usikunywe vileo, maana yake pombe ya kulevya, usikule chakula kinachokuwa haramu, des aliments impurs, kufatana na sheria ya Musa. Inataka kusema nini? Wakati Mungu amekuchagua wewe mzazi, amekutendea makuna maajabu, umepata mtoto. Kwa namna ya pekee wale wanaopata watoto katika sala za siku nyingi, za miaka mingi, zua uko na mwendo unaopaswa kushika, unaokuwa tofauti na mwenendo wa watu wengine. Unapaswa ishi maisha ya kuzikatalia, kuishi maisha ya sala au kitume huku na kule ni mzuri, lakini ongeza kuzikatalia kwa furaha za kidunia, kwa mambo ya kidunia, kwa sababu unapaswa jua kama Mungu mwenye amekupatia huyo mtoto ako na mpango kabambe juu ya mtoto huyo. Si kwa bure Mungu anaamua kufanya ile miracle. Kisi kila siku ya tano ya kwanza ya mwezi tunaona hapa watu wako na kuya juhudia. Nilikuwa nishaka kosa mtoto, nimepanda milima na milima kuomba Mungu anipe mtoto, au nilikuwa naomba Bikira Maria wa Lourdes anipatie mtoto wake na mie niweze kumnyonyesha. Leo Mungu amesikia maombi yangu, uzue mtoto wa huyo se wako ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu kwa nguvu zako mwenyewe au kwa nguvu za waganga madaktari hakuweza kupata huyo mtoto. Kumbuka siku mtoto anazaliwa, umrudishe mikononi mwa Mungu. Unasema huyu si mtoto wangu, ni mtoto wako, mapenzi yako yafanyike juu yake. Na hiyo ndiyo inayoleta baraka kwako na kwa mtoto huyo na kwa jamaa nzima, hata kwa taifa nzima. Shalom. Kwa hiyo tunapaswa fanya juu chini kuwa waaminifu kwa maagano yetu ya ubatizo, kuwa waaminifu kwa kumtumikia Mungu, tena kuzitakasa siku kwa siku, kusudi tuweze kuchunga baraka za Mungu zisiende ovyo ovyo. Shalom. Kuna mama moja mwenye alikuwa anaishi katika unyumba bila ndoa takatifu, ile tunayoita omobota. Alafu shughuli yake kubwa ilikuwa kupata mtoto. Ako na sali na sali marozari na marazari, anafanya mapelerinage kusudi Mungu ampatie mtoto. Yeye kama Mkristo Katolika alipata ubatizo, akapata uthabitisho, lakini sababu ya kuikala na mbwana bila ndoa hawezi kupata sakramenta ya kitubio, hawezi kukomunika kwa miaka na miaka. Alafu wakati anafika mbele ya waombaji anasema, mimi nakuja kuomba Mungu anipe mtoto, kwa sababu belle famille ishakanionea, ishanichukia juu sina mtoto. Wakati waombaji wanamuuliza, ulifunga ndoa takatifu? Hapana. Bwanako alishakapeleka dote? Hapana. Waombaji wanaambia huyu mama, pahali pa kutafuta mtoto, toka katika dhambi, rudia kwenye wazazi wako, fanya kitubio cha kweli, enda kwa kiti cha maungamo, urudie kwa meza ya Bwana. Mama anafunga sura, anaona kama waombaji wanamkosea. Kwa kuweza kupokea baraka ya Mungu, inafaa kutayarisha tere, inafaa kusafisha moyo wako, safisha mwenendo wako, ishi maisha ya sala na ya kuzikatalia, tafuta mapenzi ya Mungu Pale pa kutafuta mapenzi yako mwenyewe au pale pa kutafuta kumpendeza mume wako au jamaa yako au belle familia yako, na uko navunja amri za Mungu. Tunasikia pia katika Injili ya leo namna Zakaria na Elizabeth katika uzee wao na wakiwa tasa hawakuchoka kushika kwa uaminifu amri 10 za Mungu. Salome. Hawakuchoka kuomba Mungu na kukusanyika na Wakristo na waamini wengine kule Yerusalemu katika hekalu na kutolea sadaka gisi Mungu alivyowaomba. Hawakukata kitumaini, hawakumnungunikia Mungu, ila kwa sababu walikuwa wamekuwa wazee sana. Tunaona mzee Zakaria anatia dutu nave vya musakulu bwenge bwenge ibwa mungande bano mwana. Tu te moques de qui? Mais kwa ngambo ya imani walikuwa wamebaki waaminifu, watu wenye ibada kubwa na wenye kusikatalia. Aliye na masikio ya kusikia
Asikie.
Mtoto mwenye anazaliwa katika hewa hiyo ya ibada ya sala na ya kumheshimu Mungu anazaliwa na tabia zile za utakatifu. Tunajua hadithi ya Samsoni. Anapozaliwa, malaika Gabrieli alikuwa amesema huyo mtoto atakuwa naziri, maana yake matoleo safi kwa Mungu yenye ikiwekwa hapa altareni hakuna mtu mwenye anaweza kuyainyang'anya tena na kuitumia kama mali yake. Amina. Kenye kilishatolewa kwenye altare ya Bwana hakiwezi tena kurudia katika utumizi wa kawaida. Hiyo ni hali ya mtu mwenye ni naziri. Iko sawa mtu mwenye ako bikira mumasere mwenye alishafanya naziri, kisha baba tinatokea kule cheta, uko mzuri sana, uko mrembo, nimekupenda, achana na mumasere yako, ninakwenda kukulungisha ndoa. Zambi. Samsoni kwa kuonesha unaziri wake inasema kama wembe hautapita ndani ya kichwa chake, maana yake hatanyolewa hata siku moja, tangu utoto mpaka uzee wake asinyolewe. Isha si sawa. Mnakumbuka siku huyu Samsoni, sababu ya kutawaliwa na tamaa za mwili juu ya ule mama, Mungu amsamehe sana, ule Dalila. Sema Dalila. Ambia mwenye ako mpembeni kama ni mama, usikue Dalila. Huyu Dalila atamshawishi Samsoni, atamkaza amwambie siri ya nguvu yenye ako ndani na ako nayo. Samsoni kisha kuzizungulusha zungulusha au sababu ya kukazwa na huyu Dalila, kwa mwisho atatoa siri. Sema, ukikata hizi nyele zangu zenye ni za mrefu sana, nguvu yangu na imeisha. Wafilisti wakasikia hiyo habari, Dalila kakata nyele za Samsoni akisha mlewesha pombe ya ajabu sana. Maadui wakakuja wakamunasa, wakamtupa ndani ya prison na kumwongoa macho. Mnaona shida ya mtu mwenye alizaliwa anajazwa Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, ako na nguvu ya ajabu ya kuangusha Wafilisti wote na kumpiga Goliati akufe, taifa la Mungu likombolewe. Inakuwa shida kubwa sababu ya huyu Dalila. Kuzikatalia ni obligation ya kila mtu mwenye amechaguliwa na Mungu, ya kila mtu mwenye ako katika mpango wa Mungu, ya kila mtu mwenye ako na huruma kwa wateswao kusudi waokoke. Tutaomba hiyo neema kwa ajili ya wote waliofanya naziri, kwa ajili ya wote ambao ni wapakwa wa Mungu. Neema hiyo tunayosota katika maandiko matakatifu ya leo Ambayo inamwelekea pia Yohane Mbatizaji, namna atakavyokomalia katika jangwa na kuishi tu kwa kuzikatalia, gisi wazazi wake mbele azaliwe walifungwa kinywa hata wakazikatalia kwa namna mbalimbali. Watawa na wapakwa wote waendeleshe neema hiyo ndani ya kanisa letu, kusudi wokovu ambao Yesu Kristo anatuletea ukamilike. Taifa la Mungu lisikose wokovu, lisiteseke kwa sababu wanaziri au wale waliotoa naziri, waliopakwa mafuta matakatifu wamechoka kuzikatalia, wameingilia mambo ya kidunia, vileo na mambo mengine tunayoyajua kwamba ni mitego ya shetani kwa kuzuia ahadi za Mungu kutimilika kwa watu. Tutawaombea wamama ambao wamechoka kuomba mtoto na mpaka sai hawazamupata. Kuna wale ambao hawakujua kwamba sala inasindikizwa na kufunga chakula, kufunga kinywa na kuzikatalia. Mungu awasaidie kusudi siku moja waone furaha ya kufunguliwa salama na washuhudie kwamba Mungu mwenye wanaomba amesikia maombi yao, ameondoa fedheha yao, anawajalia furaha takatifu. Na jinsi tulivyosema kwa mwanzo wa misa hii, sisi wote kwa namna mbalimbali, wewe na mimi, tuko na shida hiyo ya utasa wa kimwili au wa kiroho. Kuna wengine walikuwa na neema nyingi, walikuwa na baraka nyingi, walikuwa na vipaji kwa wingi, walikuwa na fadhila nyingi. Leo wamekuwa kama udongo unaokauka. Wengine ni katika makazi zao, ulikuwa unatumika vizuri, mambo yanaendeka, lakini leo hii unagusa kile kinakatala. Unasema unaungana na wengine, hata unazikopesha kapitali inajiishiria kwa siku chache. Ulizaa watoto ukamshukuru Mungu, ukafurahi kusema uzao ni baraka la tumbo langu, jinsi maandiko matakatifu yanavyosema. Lakini leo hii una regrete, unajiambia ningelikuwa tasa, labda ningelikuwa salama, ningelikuwa huru. Watoto wamekuwa shida kubwa kwa maisha yako. Tutaomba Yesu Kristo anayekuja kama Mwokozi atuonee huruma. Wenye walikuwa wamekufa kiroho wazaliwe upya. Wenye walikuwa bila baraka yoyote wabarikiwe tangu leo hii. Wenye walishaka Wafilisti na Wagoliati wenye wale waloga walishaka sinye kusema ule atakufa. Leo hii Yesu Kristo funguo la Daudi anakwenda kuzima ile mkataba. Leo upone kwa jina la nani? La Yesu. Hata wachawi na walozi waliofurahi kwa sababu wanaona uko na kauka, unakuwa sawa skelete, wataona unalamuka, unakuwa na nguvu ya ajabu, mpaka watauliza ule anaombeaka wapi? Siku moja tulipokea hapa mama mwenye alikuwa na cancer de cerveau, tukamwombea kwa siku fulani, habikuendeka. Kwa mwisho Mungu akamuongoza, akaamua kuenda jitunzisha huku Uganda. Mungu akamsaidia akapata huko madaktari wasujaa ambao wanamjua Mungu, ila walijua hakika kwamba wakiopere, wakifungua mafupa ya kichwa kwa kufuatilia ile kaseri ya cerveau, kuko na 99% ule mama akufe.
Lakini waliamua kumsaidia wakiongozwa na imani. Wakafungua kichwa, wakakuta kivimba kya kabambi ndani ya cerveau, wakakitosa na wakakiweka vizuri ndani ya mgeo, ndani ya flako, na iko na maproduits za kuikonserve, ya kuichunga. Kisha wakaenda ikala kila mtu kwa upande wake, na wako na ngojea dakika ya huu mgonjwa kukata roho. Mekadiri walikaa pale wakingojea, wakashangaa mtu anafungua macho anapumua sawa mtu mzima. Daktari mkuu mwenye aliongoza intervention chirurgicale alikuwa amefichama mbali kidogo, akingoja wengine wakuje kumuanose, kumwarifu kwamba hakuna tena kitu. Wakati madaktari wenzake waliona alama za maisha, the signe de vie, zimeonekana, wakatoka huko wako na kimbia, wakaambia mwenzao, kuja uangalie. Yeye akastuka akawaza kama mtu amekufa. Akafika kwa mshangao wake, mtu alikuwa amepona salama. Na wakati huyu mama alipopona sawasawa, waganga wakampatia kile ugonjwa, wakamuuliza, unazoea kuombea wapi? Akawaambia kule Kongo kuna mlima inaitwa Vuhira, ndio kwenye mnazoea kupeleka mahitaji yangu, na nilitoka kule nikishaombewa kusudi nikuje kwa hospitali hii. Wakamwambia hii yenyewe imetendeka hapa ni muujiza, haiyakuwaka, na ndio maana tunakubebesha hii ugonjwa yako uende uioneshake waombaji wako. Tukaiona hapa kwa macho yetu, karibu tukimbie kwa kuona kile kenye kilikuwa kanasumbua mama ndani ya kichwa. Ilikuwa ajabu, ajabu, ajabu. Naomba saa hii Mungu wa Zakaria, Mungu wa Elizabeti, Mungu wa Manoa, Mungu wa mke wa Manoa asiyetajwa jina, na kila mtu anaweza kutia jina lake pale, Mungu wa Samsoni, Mungu wa Yohane Mbatizaji awe Mungu wako. Kenye kilishakashindikana, watu wote walishakasema hakuna la kufanya, leo hii Mungu atende kuliko kutenda, avunje vibambazi vyote vya shetani, avunje blokaji zote za shetani, tukombolewe, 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 kusudi tuingie katika sherehe za Noeli tukiwa tumekuwa delivered. Tunasikia namna malaika mkuu Gabrieli anashuhudia kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji. Anasema mtoto huyo ataleta furaha kwako wewe, kwa jamaa yako, kwa mji yako na kwa taifa nzima. Yafaa habari njema ya wokovu, ya mambo ambayo Mungu amekutendea au atakutendea, ienee kwa watu wote. Watu waongezewe imani kwa kuona kile kenye ambacho Mungu amekutendea, kwa kuona kenye Mungu atakutendea. Na ndiyo maana hata sisi kama Wakongomani katika vita hii ambayo imefanya 30 au zaidi, hatukati kitumaini, hatuachi kumwomba Mungu mwenye anatuahidia kwamba wakati tutaona kenye ametuahidia tutajua kwamba ni yeye aliyetutembelea. Siku vita hii itaisha, tutasahau kama watu walikufa, watu walikuwa wakimbizi, watu waliteseka na njaa na umaskini. Mambo yatakuwa mapya.
Na tuna matumaini kwamba siku hizo za furaha zitakuja kwa wale watakaobaki waaminifu kwa Mungu. Mama Bikira Maria, mama wa Majilio matakatifu, mama wa matumaini, atuombee na tusimamie katika mpango huo. Bwana awe nanyi.